Linah, uko poa mama?
Yeah. Niko poa.
Napenda always you're so hot kwenye dressing.
Thank you, nashukuru.
Umeshuka kwenye stage, umeimba na watu wako, lakini mtandaoni una goma lako linaendelea. Kideo naona umekiachia kama masaa 20 na kitu hivi yaliyopita, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Mle kwenye video bana, mimi nimekutana na comment mbili tatu kuhusiana na ule mwamba, hasa ile scene aliyokuwa anakumassage.
Ah, yeah.
Linah.
Yeah, ndio hivyo yani, si unajua ukiimba kitu lazima ufanye uhalisia. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya kila kitu kwa uhalisia. Yeah.
Na hamna kingine kiliendelea baada ya pale.
Hamna chochote.
Unaona wale jamani ni kazi kama kazi ama nyinyi ni mna, eh? Unajua imefanya watu wanahoji maswali, Linah kweli anaruhusu mtu baki kamshika vile jamani? Na yule jamaa
Watu wanajuaje kwamba yule ni mtu baki?
anaweza kaa bibi shemeji yako, shemeji yetu.
Inawezekana yote, yani wasijaji tu kwamba ni mtu baki au vipi. Yani vyovyote vile, kwa sababu kikubwa ni kazi. Wao waangalie kazi kwanza, wengine baadaye.
Kwa kumbe anaweza kaa shemeji yetu bana.
Sijasema kitu mimi.
Kwa sababu hujaweka mpenzi wako hadharani siku nyingi.
Nitamweka soon, watu watapata kumuona. Yani ikifika right time ya mimi kumweka atawekwa. Kwa sasa hivi siwezi nikaongea lolote.
Kwa ni yule ama sio yule?
Hapana.
Sio yule.
Sio.
Shemeji yetu alivyoona alichukuliaje?
Kawaida tu, anaelewa kwa sababu anajua ni kazi na anajua ukweli, umenielewa? Anajua kikubwa ni ule ukweli kwamba ukweli naujua mimi ni huu kwa sababu mimi si niko naye yeye. Kwa hiyo yeye anajua huu ndo ukweli na huu sio ukweli. Kwa hiyo alielewa akajua kabisa kwamba hii ni kazi.
Maana huku kuna sini za kutisha sana. Yaani kuna kifua wazi afu na wewe namna fulani. Kwenye scene kama zile Linah inakuwaje kwanza? Inabidi unywe kidogo ama unafanya kwenye hali ya kawaida tu?
Yeah, nafanya katika kwa sababu nakuwa najua hii ni kazi, unajua. Kwa hiyo nakuwa straight kwamba najua hii ni kazi. Kwa hiyo ninafanya nikiwa na akili zangu timamu. Yeah.
Na ngoma yako ile yenyewe imekuwa tofauti, umerudi nyuma kidogo, Linah fulani hivyo kuwabembeleza watu kuimba nao.
Yeah.
Ni uliona watu wanakushauri labda huu muziki mwingine ambao unafanya haupendi ama vipi?
Mashabiki zangu walikuwa wananiambia kila siku, Linah bwana, tunatamani tusikie ule mziki wako, unajua. Kwa hiyo nikasema okay, right, nimetoa Kilegeze, nilibadilika kidogo, nimetoa Koleza, nilibadilika kidogo. Kwa hiyo wakaniambia kwamba sasa hivi kidogo tunataka tusikie ile ladha fulani ya yule Linah ambaye ndo alikuja kwa njia hiyo, alijitambulisha kwa mziki huo. Basi nikaona sina budi kuna nili.
Sawa, na niliona picha yako moja ulipost video afu ukaandika DJ walete wanywe maji. Ile video bana imejadiliwa sana, ile jinsi kuchanika hapa ile. Na comment mbili nilipitia, moja akasema hivi wewe si una mtoto wewe?
Hamna. Kwanza comment uliona wapi wakati mimi nilifuta?
Ulizifuta eh? Sijui niliona kabla hujafuta.
Ni sio kufuta tu, yani nili turn off comment kwa sababu sikutaka disappointment zozote. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu ni turn.
Lakini kwa nini yani haikukuletea mambo mengine hata simu?
Hapana, kwa sababu si ilikuwa tu ni video ya kawaida jamani, nimevaa suruali nimejiziba nini.
Chanika hapa hivi Linah kweli?
Tunakufa na fashion ndugu yangu, tafanya.
Kweli?
Kwa hiyo sina hata cha kuongea. Sisi tunakufa tu na fashion basi. Sasa nitasemaje? Lakini kikubwa lazima mimi Linah nionekane na utofauti na Vidox. Linah nionekane tofauti na mtu fulani. Hicho ndo kinachotakiwa, utofauti. Na ndio maana nitafanya kitu changu sehemu mtu atakuja kwa sababu mimi ni wa tofauti. Kivyovyote vile. Yeah.
Nice, nice. Hebu mwambie neno moja yule ambaye anahisi labda kuna mwingine anaweza kaenda mbali akahisi yuko sokoni maybe biashara matangazo, yani watu wenye mawazo hayo.
Hayuko sokoni, sijakuelewa hiyo swali eh?
Yaani biashara ni matangazo, yupo sokoni. Si nini, unajua unajua kukutana vitu comment za hivyo, yani mtu anawaza negative kwamba akiona labda vile umejiachia vile anaamini kwamba we labda unataka kuutumia mwili wako kwenye mambo yako mengine.
Mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii. Na kama mimi ni msanii ni kioo cha jamii, it means najiuza muda wote. Umenielewa sio? Kwa hiyo of course niko sokoni na nadi biashara yangu. Kwa hiyo ataka
Ni mziki sasa ama mwili? Maana hapo okay.
muziki. Yeah, ni muziki. Sasa muziki wangu unaenda na vipi? I have to look sexy, man. Ili nivutie lazima ni look sexy. Lazima, yani lazima mtu avutiwe na mimi kivyo vyote. Lazima nimvute mtu aje. Aje yani. Sasa ningekuwa nimekaa tu huku kama naniliu, ingekuwaje hiyo bwana? Kwa hiyo nawaleta.
DJ walete wanywe maji. Wewe watu walete wanakunywa nini?
Maji babangu.
Maji kama kawaida.
Yeah, maji. Unajua nimetoka kuperform koo kidogo upepo nini ya.
Mimi naomba nimalize na hili hapa, mshikaji wako Rachel. Napenda kukuuliza sana kuhusu you are not close with her kwa muda mrefu kidogo. Yaani sijui labda asikuone naye kwa sababu ya matukio tunayokutana nayo ama ni kuna issue nyingine.
Yeah.
Maana juzi anaonekana kwenye interview anavyoongea anaonekana namna fulani.
Amna, mbona tuko sawa, tuko pamoja. Yeah, tuko pamoja.
Ila mmepunguza ku cruise pamoja.
Hapana, wala. Tuko pamoja tena vizuri kabisa. Kabisa.
Ila mpostiani postiani sana.
Hasa kwenye kupostiana inatokeaga tu vile labda tumesnap nini nikaposti hivi. Lakini sorry.
Sehemu za bata vipi?
Yeah, tunaenda hata jana tulikuwa wote, juzi hivyo.
Yeye yuko sawa kabisa.
Yeah. Kabisa yuko poa.
Mentally yuko sawa kabisa.
Yuko vizuri kabisa. Hana tatizo lolote.
Usitufiche Linah.
Nakwambia ukweli. Yeah.
Sasa mimi nashukuru kupata time ya kuzungumza nawe.
Asante.
Cheers.
Yes, maisha.
Asante.